Nikukaribishe sana mwanafamilia pamoja na msikilizaji wa Simulizi Arena kusikiliza sehemu ya 5 ya riwaya hii ama simulizi hii ya Nachukia Kufurahi. Nikukaribishe sana sana sana, ila kabla tujaendelea na sehemu hii ya 5, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani katika sehemu ya 4. Katika sehemu ya 4, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Oliver alikuwa ameshaanza kubadilika na alikuwa akiishi kwa wasiwasi mwingi sana, kiasi kwamba ni hata sisi tulikuwa tumeshaanza kupata mashaka, huenda labda kuna kitu ambacho kinamuhusu, yani kwa sababu kila muda alikuwa anapenda kumuuliza mume wake kuhusu Rohi, yani yule mtoto wao. Sasa hakuna ambaye alikuwa anatambua hilo, yani si Tunduya wala mtu yoyote ambaye alikuwa anajua nini ambacho kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Basi mpenzi msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii ya 5 ili tuweze kujua nini ambacho kitatokea kwa Oliver pamoja na Tunduya. Na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Eloi Kiongosi, nami msimuliaji wako naitwa Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Pia kama wewe bado hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu. Karibu sana kusikiliza simulizi hii ya Nachukia Kufurahi katika sehemu ya 5. Yalikuwa ni majira ya usiku yapata saa 2. Familia yote ilikuwa mezani pale wakiapa chochote yale yasiyokuwa na shukrani, ambapo pamoja na kila siku kushibishwa, lakini bado yalikuwa yanahitaji kingine kwa wakati mwingine tena. Wakati wakiendelea kula pale, ujumbe uliingia katika simu ya binti Oliver, na ulikuwa ni ujumbe ambao ulimpa wasiwasi mkubwa sana. Yani alishindwa kabisa hata kuendelea kula. Alishindwa kabisa kutia mkono wake sahanini. Wote pale mezani walibaki tu wakimshangaa. Walishindwa kabisa kujua kwamba ule ujumbe ulikuwa umetoka wapi na ulikuwa unahusu nini. Yani Oliver alikuwa anaonyesha wasiwasi mkubwa sana kiasi kwamba hata Tunduya alianza kuingiwa na mashaka. Mama Loi, shida ni nini? Aliuliza Tunduya huku akitaka kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinamsibu mke wake. Ah, hamna shida, alizungumza huku akimung'unya maneno yake. Yani alikuwa akionyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kina msumbua katika moyo wake. Hebu nipatie simu yako nione kwanza, alizungumza Tunduya, na alikuwa akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hajaridhika kabisa na jibu lile la mke wake. Simu yangu? Simu yangu ya nini sasa? Nakwambia hakuna shida, si unielewe tu. Oliver alijibu kwa ukali sana, na hali ambayo ilimfanya kila mtu pale mezani aweze kumshangaa yeye. Tunduya kupenda kabisa ugomvi uweze kutokea. Aliamua kujishusha na kutaka kabisa kuamini kwamba dawa ya moto ni moto. Yeye alichokuwa akijua kwamba dawa ya moto ni maji tu. Mke wangu, kama kuna tatizo basi ni vizuri isiwe chanzo cha ugomvi huu, alizungumza Tunduya baada ya pale kuweza kuingia chumbani kwao kupumzika. Tunduya alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake na alikuwa anawaza sana kuhusu mke wake, ila aliogopa sana kumuuliza kwa sababu alikuwa anahofia labda wangeweza kugombana, kwani mke wake alikuwa ni sio yule wa mwanzo, yani sio yule Oliver ambaye tulikuwa tunamfahamu. Mpenzi msikilizaji, alikuwa amebadilika sana. Alipokuwa anakosea alikuwa hataki kabisa kukosolewa wala hataki kuulizwa chochote kile, na kama mume wake basi angefanya hivyo, basi ingekuwa ni chanzo cha ugomvi. Sasa baada ya kupanda kitandani, kila mmoja aligeukia upande wake. Mwingine aligeukia magharibi, huku mwingine alikuwa amegeukia mashariki. Hakuna ambaye aliweza kumwongelesha mwenzake chochote kile. Yeye Oliver alikuwa akiwaza na kuwazua mambo mengi sana kichwani mwake. Alikuwa anafikiria sana kuhusu ule ujumbe ambao ulikuwa umeingia katika simu yake.
Mwanaume huyu pamoja na kwamba namhudumia kwa kila kitu, lakini bado tu anashindwa kunielewa. Kila nikimwambia nivumilie mpaka nipate talaka bado tu anakuwa na haraka. Anataka nini kwangu huyu? Alijisemea Oliver kimoyomoyo huku akiwa na wasiwasi. Yani wasiwasi ulizidi kumwingia binti Oliver. Alifikiria ni vipi mumewe siku akija kugundua kwamba ana mwanaume mwingine nje, itakuwaje? Na si mwanaume tu, bali alikuwa amezaa naye mtoto, yani alikuwa ni mzazi mwenzake. Alijikuta mengi yakimtawala kichwani mwake. Ni kweli alikuwa akimpenda sana mumewe, ila tayari alikuwa ameshakula tunda na mtu mwingine kabisa. Yani tunda la Tunduya lilikuwa limeliwa na mtu mwingine, tena wakapanda na mbegu na kuacha alama ya ukumbusho ikazaa tunda. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Oliver alikuwa amezidi kuchanganyikiwa sana, hasa baada ya kukumbuka ule ujumbe ambao ulikuwa umetoka kwa mwanaume aliyekuwa akiitwa Uredi. Ulikuwa ukimtisha sana kila ulipokuwa unamjia kichwani mwake. Ulikuwa umeandikwa hivi ujumbe huo: wangu, umenidanganya vya kutosha, hata kuvumilia nimeshindwa kabisa. Nadhani wafahamu fika hitaji la moyo wangu ni kuwa na wewe na hata mwanangu pia, na wakati ni sahihi wa kuweza kumjua mwanangu na mwanangu aweze kunitambua mimi kama ni baba yake mzazi. Unaniahidi kila siku tutaishi wote. Ni lini sasa? Kama unaona haiwezekani, nipe basi mwanangu niweze kuishi naye. Ujumbe ambao ulikuwa umetoka kwa Uredi ulimfanya Oliver kukosa amani kabisa. Muda wote akawa anawaza ni namna gani anaweza kumtibua mumewe ili aweze kumpatia talaka. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuishi na Uredi. Sasa Uredi alikuwa ni mtu ambaye wakati wanasoma sekondari alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Tunduya. Hakika urafiki wao ulikuwa si wa kawaida, na haukuwa ni urafiki wa raha tu, bali ulikuwa hata kwenye shida walikuwa wakisaidiana sana. Kila mmoja alikuwa akifurahia urafiki wao. Hakuna aliyekuwa akimficha mwenzake jambo. Kila mmoja aliweka wazi kila kitu kwa mwenzake. Wakati walipokuwa wakisoma walitofautiana kwa muonekano tu na uwezo darasani, ila kwa mawazo na fikra walikuwa wanafanana sana. Yani jambo ambalo lilifanya waweze kufanana sana, na hata wakiwa vyuo vikuu bado urafiki wao uliendelea. Walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara, japokuwa hawakuwa katika chuo kimoja. Wakati mawasiliano yao yakiendelea, Uledi pia aliendelea kuwasiliana na Oliver kwa siri sana, hali ambayo ilipelekea kukutana kati yao mara kwa mara. Si kukutana tu kwa ajili ya kuonana, bali hata kujuana kimwili walikuwa wanafanya kutokana na mazoea ambayo yalikuwa yamezidi mipaka. Kiukweli, hali iliwafanya wawili hawa Oliver pamoja na Uledi kuishi kama wapenzi. Ikafikia hatua yani Uledi akawa anamuomba kabisa Oliver aweze kumuoa, ila Oliver hakuweza kabisa kuafikiana naye, kwani alikuwa anakumbuka ahadi ambayo alikuwa amempatia Tunduya. Nafsi yake ilikuwa inamsuta na kujikuta akishindwa kabisa kufanya maamuzi yoyote na Uledi. Sasa wakati akiwa bado anasubiri ajira, mwaka mmoja kabla ya kupata kazi, Tunduya alikuwa ameitwa na Oliver, japo kwa wakati huo yeye alikuwa akiishi Dar es Salaam na Oliver yeye alikuwa anaishi mkoani Iringa. Oliver alikuwa amemdanganya Tunduya kwamba alikuwa akiumwa sana, hivyo alikuwa anahitaji aweze kwenda kumuona. Tunduya kwa muda huo hakuwa hata na nauli, ilimlazimu kukopa na kisha akasafiri mpaka Iringa. Cha kushangaza zaidi ni baada ya kufika alimkuta Oliver akiwa mzima wa afya kabisa. Yaani Oliver alikuwa ni mzima kabisa, na siku hiyo Oliver alijitahidi sana kumtega Tunduya ili waweze kulala wote, yani aweze kumwingilia kimwili. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa Tunduya kwa sababu ya ile ahadi ambayo alisema kwamba hawezi kuivunja, ahadi ambayo walikuwa wameweka kati yao, na walipanga kwamba wasiweze kuingilia na kimwili mpaka pale watakapokuja kuoana. Sasa baada ya kuona imeshindikana, Oliver alikasirika sana na kuanza kuongea kwa jazba huku akitoa machozi. Tunduya, Wewe unadhani nimekuita hapa kwa sababu gani? Kwani unashindwa kunisikiliza ninachokitaka eti? Kisa ahadi. Ahadi gani hizo za kijinga? Mimi si mke wako mtarajiwa. Sasa kama ni mke wako mtarajiwa, shida iko wapi tukifanya mapenzi? Kama unipende basi niambie, nijue nisiweke kabisa imani kwako kabisa. Wewe unafahamu ni jinsi gani ambavyo nimeweza kukusubiria kwa muda mrefu. Alizungumza Oliver kwa uchungu sana, huku akionyesha alikuwa amedhamiria kweli kwa siku hiyo kufanya kile kitendo haramu. Kwa kuwa Tunduya alikuwa akimpenda sana Oliver, aliamua kukifanya kile kitu ambacho alichokuwa amekitaka. Siku hiyo akaamua kuburudisha mioyo yao, huku Tunduya akijiona kabisa kama ni mtu ambaye aliyekuwa ameelekea ulimwengu mpya kabisa. Yani alikuwa akienjoy sana siku hiyo. Kwa upande wa Oliver, yeye alikuwa na furaha zaidi kwa sababu kile kitu ambacho alichokuwa kikifikiria kwa siku hiyo basi kilikuwa kimetimia. Alifanya hivyo kwa makusudi kabisa baada ya kugundua kwamba tayari alikuwa ameshapata mimba kutokea kwa Uredi. Yani mpenzi msikilizaji, Oliver aliweza kumtega Tunduya baada ya kugundua kwamba tayari alikuwa ameshabeba ujauzito wa mtu mwingine. Kwa hiyo hakutaka kabisa Tunduya amuone kwamba yeye ni msaliti. Kwa hiyo akaamua kumtega na akamtega kweli. Tunduya akaingia kwenye raini maskini ya Mungu. Alikuta nyama tayari imeshaliwa, yeye akaambulia ngozi tu, na sasa yeye akaonekana kwamba ndiye alikuwa amekula nyama ile. Sasa baada ya Tunduya kukaa pale Iringa kwa siku tatu, akaamua kurudi jijini Dar es Salaam. Kabla hata ya mwezi kuisha, Tunduya alijulishwa na mpenzi wake huyo kwamba alikuwa ni mjamzito tayari. Hakutaka kutilia mashaka, kwani aliamini kabisa kile kitendo ambacho walichokuwa wamekifanya basi kilikuwa tayari kimeshaleta majibu. Lakini kwa upande wa Uledi, yeye alikuwa anajua fika kwamba ule ujauzito ambao alikuwa nao Oliver ni wa kwake. Hivyo alikuwa akimsihi sana Oliver kwamba akubali aweze kumuoa na ikiwezekana kwamba waweze kuishi pamoja. Lakini kwa Oliver ilikuwa ni ngumu sana. Hakuweza kukubali, kwani alijua fika kwamba Tunduya yeye ndio alikuwa ni mtu sahihi kwake. Hata kama alikuwa amemkosea sana kwa kuwa na mtu mwingine, ila bado alikuwa akimpenda Tunduya. Alikuwa akimpenda sana. Hakutaka kabisa siri yake ile iweze kujulikana kwa watu. Akamsihi sana Uredi aweze kuachana naye, jambo ambalo kiukweli lilikuwa gumu sana kwa Uredi. Yani lilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa, kwani alizidi kuweka msimamo wake pale pale kwamba alikuwa anataka kumuoa Oliver na kutaka kabisa kumsikiliza. Alikuwa amempa sharti gumu sana ambalo lilimfanya Oliver siku zote awe msaliti kwa Tunduya. Uredi alimtaka Oliver kwamba ili aweze kutotoboa siri ile, basi awe naye katika mahusiano ili aweze kumtuliza. Kiukweli jambo lile lilikuwa ni linamtesa sana Oliver, lilimuumiza sana, na kwa kuwa hakutaka kabisa siri yake iweze kujulikana kwa watu wengine, alikubali kishingo upande, akawa akifanya kila kitu na Uredi. Hatimaye sasa akawa amezoea hali ile, ikawa ni kitu cha kawaida kwake sasa. Akakubali kutoa mwili wake kama fidia ili siri yake isiweze kufichuka. Maskini Tunduya akiwa anasubiri embe liweze kuiva, kumbe mwenzake walichuma na kisha wakalila na chumvi. Alikuwa ameanika nguo akisubiri ikauke ili aweze kuivaa, lakini mwenzake ambaye ni rafiki yake, yani Uredi, yeye alipita na nguo ile ikiwa mbichi na kuivaa. Hakika kulijua jambo lile la kinyama kwake ilikuwa ni sawa na usiku wa manane wenye kiza kinene usiomruhusu mtu kuona kitu chochote kile. Hata Uredi alipokuwa amekosa kazi, basi alikuwa akimlazimisha Oliver kuweza kumhudumia kwa kila kitu, huku akimtishia akishindwa kufanya hivyo basi angeweza kutoa siri ile ambayo kiukweli ilikuwa ni mbaya sana kwa binti Oliver. Akamwambia Oliver aweze kuomba talaka kwa mume wake ili waweze kuishi pamoja. Kiukweli ilimuumiza sana Oliver. Oliver hakujua ni afanye nini, kwa sababu hakuona hata sababu ambayo ingeweza kumfanya aweze kugombana mume wake na kupeana talaka. Hata alipokuwa akizua ugomvi mara kwa mara, Tunduya alikuwa anashuka chini tu na kumsihi mke wake waweze kuyamaliza. Rebeka ambaye yule dada wa kazi alikuwa akimwonea huruma sana bosi wake huyo, Kwani alijua fika mienendo ya mke wake. Alitamani sana kumwambia kitu, lakini alikuwa akiogopa sana asije akagombanisha familia ya watu. Kiukweli Tunduya alikuwa hajui chochote kile. Rebeka alikuwa ameshamuona zaidi ya mara moja Uredi pale nyumbani wakati Tunduya alipokuwa safarini, ila alikuwa ameonywa na Oliver kwamba asije akafungua mdomo wake hata siku moja. Huku Roy yeye alikuwa amedanganywa kwamba yule Uredi ni baba yake mdogo, lakini ukweli ni kwamba ndio alikuwa ni baba yake. Zilikuwa zimepita siku mbili tangu Tunduya kusafiri kwenda kijijini kwao baada ya kupata taarifa ya msiba wa shangazi yake. Nyumbani alikuwa amebaki mke wake Rebeka pamoja na Roy. Tunduya kutegemewa kurudi karibuni, kwani angepaswa kwenda kusubiri mpaka msiba utakapoisha siku 4, na ya 5 ndiyo ilikuwa siku ya familia kukutana, yani kikao cha familia. Hivyo mke wake akawa anajiachia vya kutosha, yani Oliver aliamua kwenda moja kwa moja kuishi nyumbani kwa Uredi. Huko nyumbani akimdanganya Rebeka kwamba alikuwa amepata safari ya kikazi kwenda kusimamia mitihani na angerudi baada ya siku 3. Sasa siku hiyo Rebeka alibaki na Roy tu, huku alikuwa akiulizwa maswali mengi sana, hakuweza kupata majibu yake. Dada, kwa nini ba mdogo Uredi wakati akiwepo baba ajagi hapa nyumbani? Kiukweli swali lile lilimfanya Rebeka kumdanganya eti huwa anatingwa sana na kazi ndio maana ajagi pale. Basi baada ya siku 2 Tunduya alirudi pale nyumbani na hakuna mtu ambaye aliyetegemea swala lile kuweza kutokea. Baada tu ya kufika, aliingia moja kwa moja chumbani kwake na alikuwa akitegemea kwamba angemkuta mke wake. Lakini haikuwa hivyo. Alikuta kila kitu kikiwa hovyo kabisa pale chumbani kwake. Aliamua kumuita Roy ambaye ni yule mtoto wake, kisha akamuuliza, Roy, mama yako yuko wapi? Aliuliza Tunduya. Baba, kwani hajakwambia kwamba anasafiri? Amesafiri tokea juzi mama. Roy alijibu huku akidhani kwamba labda baba yake alikuwa ameshasahau. Tunduya aliwaza sana kuhusu ile tabia ya mke wake kujiamulia kila kitu. Alijaribu kumpigia simu lakini haikupatikana. Akaamua kupumzika lakini hakuweza. Akaamua bora aweze kwenda kwa rafiki yake kajaribu kuongea mawili matatu. Si unajua kwamba walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Sasa Tunduya alianza kuvuta hatua kuelekea kwa rafiki yake huyo ambaye kiukweli walikuwa hawajaonana siku nyingi sana, yani kwa muda mrefu sana, kutokana na ubizi ambao waliokuwa nao. Kila mtu alikuwa bizi na kazi zake. Alitamani sana akamsimulia rafiki yake kila kitu kuhusu yeye na mke wake. Aliona mahali pekee pa kuweza kutema sumu yake ni kwa rafiki yake ambaye ni Uredi. Hakika kikulacho kinguoni mwako. Basi Tunduya alipokuwa amefika pale kwa rafiki yake, alisikia tu muziki ambao ulikuwa umewekwa kwa sauti ya juu ukiwa unatumbuiza pale ndani. Akajisemea kwamba huyu mtu atakuwa na matatizo, yani muziki wote huo, alafu eti mtu akipata matatizo ya masikio atamlaumu shetani. Kweli sisi binadamu ni wa ajabu sana. Yani tunachokoza nyuki kwa lengo la kupata asali, alafu tunashindwa kabisa kutambua kwamba tunaweza kuumizwa. Alikuwa akijisemea Tunduya kimoyomoyo, na alikuwa akisogelea mlango ule, kisha akaanza kuugonga. Haikuwa rahisi kuweza kusikiwa kwa wakati ule. Hakukata tamaa, akaendelea kugonga tena huku akisimama pale pale. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, basi juhudi zake nazo zilianza kupungua. Hatimaye nusu saa ikapita na Tunduya alikuwa amekata tamaa kabisa, akaamua bora aweze kurudi nyumbani kwake, kwani aliamini labda rafiki yake huyo anaweza kuwa amelala kwa wakati huo. Mpenzi msikilizaji, baada tu ya Tunduya kunyanyua mguu wake kabla hata hajasogea, alishukia tu kusikia mlango ukilia na kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa akitoka pale ndani. Tunduya aliahirisha lile lengo lake la kuweza kuondoka pale. Akageuza shingo yake aweze kumtazama mtu yule, huku akiamini kabisa kwamba rafiki yake, kwani Hakuwa akiishi na mtu mwingine yote katika nyumba yake. Na alikuwa hajaoa Uledi. Allah we. Macho ya Tunduya yaligongana moja kwa moja na macho ya mke wake aliyekuwa hajavaa chochote zaidi ya kujifunga kitenge tu kuyaficha maungo yake ambayo yalikuwa wazi. Yani na ndani alionyesha kabisa kwamba alikuwa ametoka kufanya kitu ambacho kilikuwa kizito sana, kwa sababu alikuwa amechoka sana. Tunduya alifikicha macho yake kwa mkono wake yote miwili, kisha akamwangalia tena vizuri ili aweze kuthibitisha kama yule alikuwa kweli ni mke wake. Ili kuweza kuthibitisha zaidi, aliamua kumuita Oliver, mke wangu, alizungumza huku akimtazama usoni. Una shida gani we mwanaume? Ni mimi ndiyo nakwambia kila siku acha kunifuatilia fuatilia nyumbani, eh? Sina kufahamu. Nitarudi mwenyewe. Umeona sasa eh? Nadhani umepata kile kitu ambacho ulichokuwa unakitaka sasa, alijibu Oliver bila kuwa ya aibu yoyote ile. Kiukweli Tunduya alikuwa anajisikia vibaya sana. Machozi yalikuwa yakimtoka, kwani ni rafiki yake ambaye alikuwa akimwamini sana aweze kufanya kitu kama kile. Wakati akiendelea kulia pale, mara mlangoni ilisikika sauti ya Uledi na ilikuwa ikimuita Oliver aweze kurudi pale ndani. Mai, njoo basi tuendelee, unaongea na nani huko nje? Mbona urudi sasa? Aliuliza Uledi, na wakati huo na yeye akiwa tayari anatoka pale ndani na alikuwa amevaa bukta tu. Oh, ni wewe? Karibu bana, aliongea Uledi kwa kujiamini sana baada ya kumwona Tunduya hali iliyomfanya Tunduya kulia zaidi. Alikuwa analia zaidi na alikuwa akimuonyeshea kidole Uledi. Rafiki yangu, kwa nini unafanya kitu hiki? Mke wangu na wewe umeamua kufanya kitu hiki. Kwa nini lakini? Nimewakosea nini mimi? Tunduya aliuliza maswali mengi sana ambayo alionyesha wazi kwamba hakuhitaji majibu yake, ila majibu yale yasingeweza kuwasaidia wenyewe. Alijipiga kifuani huku akilia kwa uchungu sana. Wakati huo Oliver pamoja na Uledi wao walielekea ndani. Uledi alikuwa akimkebei sana Tunduya kwa kumtolea maneno ya kashfa. Kanitunzie mkeo aje kwangu anifae, umnenepeshe leo, kesho raha tujilie. Kimtoke kilio, kitamu nimpatie, akupendi akupendi, mkeo halali yangu. Upandishe mashetani awapo chumbani kwangu, aniganda kifuani, tukielekea angani, twajipalilia shambani, zao letu kiengani. Akupendi akupendi, mkeo halali yangu. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa katika mfumo wa ushairi alikuwa akizungumza Uledi. Kiukweli alimchoma sana Tunduya. Tunduya sasa aliamua kurudi nyumbani kwake akiwa hajitambui kabisa. Hakutaka kabisa kuongea na yoyote yule. Yani hata kula chakula siku hiyo hakutaka kabisa. Yani kiukweli alikuwa akikumbuka mambo mengi sana. Yani alikuwa akikumbuka hata kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya rafiki yake Jackson. Ilikuwa imemjia kichwani picha ya Jackson. Akaona afadhali ya Jackson kuliko yeye ambaye alikuwa ametendwa na rafiki yake kabisa, yani rafiki yake kipenzi. Harufu ya mauti ikaanza kumjia kijana Tunduya. Ilikuwa inamjia katika pua zake. Akawaza afanye nini ili aweze kuficha aibu ile. Tunduya aliamua kwenda kumshtaki rafiki yake katika kituo cha polisi, kwa sababu hata kesho yake mke wake hakuweza kurejea pale nyumbani. Jitihada zilikuwa zimefanyika sana kumtafuta Uledi pamoja na Oliver. Hatimaye wakapatikana. Waliripoti polisi na wakiwa kama wapenzi hivi bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Hata walipokuwa wameulizwa, yani hakuna ambaye aliweza kukataa, na walipokuwa wameambiwa kwamba waweze kutoa sababu, na wala hawakukosa sababu. Kwanza Oliver alianza kutoa maelezo kwamba kabla ya kuolewa na Tunduya yeye alikuwa na mapenzi na Uledi, na hata yule mtoto wake akaweka wazi kwamba alikuwa ni mtoto wa Uledi na sio mtoto wa Tunduya. Jambo hili ambalo lilimfanya Tunduya kuchanganyikiwa zaidi, huku Oliver akizidi kutoa maelezo mengi sana na kuyaanika mambo mengi sana hadharani. Hakuwa Tunduya akiyafahamu hayo, Na basi watu wawili walitoa maelezo bila wasiwasi wowote ule. Tunduya naye akatakiwa atoe maelezo yake aweze kuyaandika wazi. Hakuwa na chochote cha kuzungumza Tunduya zaidi, alibaki tu akitoa machozi. Machozi yale yalishuka na kumwagika mashavuni, huku akishindwa kabisa kuzungumza. Alijikaza sana kijana Tunduya, kisha akatamka kwa uchungu, sio ni sababu yoyote ile kwa nini mimi niweze kuzungumza chochote kuhusu watu wapendanao. Nimeishi na mtu asiyenipenda kwa wakati wote huo na kwa muda mrefu. Amediriki kuzaa na rafiki yangu. Siwezi tena kuendelea na mtu huyo. Nawatakia maisha mema na marefu yenye amani tele. Alimaliza kuongea Tunduya huku uso wake ukiwa umechafuka kwa machozi. Hakuwa na chaguo jingine zaidi. Aliumia mno, alichukia sana furaha na akatamka wazi kabisa kwamba nachukia kufurahi. Hakutaka tena kutengeneza furaha nyingine tena. Hata pale alipokuwa akiishi, kijana Tunduya aliamua kuhama. Alihamia mkoa mwingine kabisa na hakujali kazi ambayo aliyokuwa nayo. Aliona kwamba kila kitu hakina faida katika maisha yake. Alikuwa amekatia tamaa kabisa maisha yake. Akaona tu bora aendelee kuishi kuwa maskini. Akajilaumu sana kwa nini aliweza kuitafuta furaha ambayo haikuwa na faida yoyote kwake, zaidi ya kupoteza kila kitu. Alipoteza thamani yake kwa kuyakatia tamaa maisha. Tunduya alikosa kazi, akakosa familia, na sasa ndugu nao walikuwa amewakosa kabisa. Alichokuwa amefanikiwa pekee katika maisha yake ni chuki juu ya furaha. Hakutamani kabisa kuipata furaha tena, kwani aliamini fika itampeleka kwenye matatizo. Maisha yake hayakuwa na maana tena kwake. Alikichukia kila kitu ambacho kilichokuwa kinampa furaha. Hakika kila kitu cha thamani Tunduya alichokuwa nacho aliamua kukiacha na kuondoka kabisa, na kutaka kabisa kuwa na kitu chochote wala mtu yoyote yule. Maisha yake yakawa si chochote tena. Akaishi kwa shida sana, na baada ya miaka 3 Tunduya aliweza kujiua kwa kujinyonga, huku akiwa ameacha ujumbe mzito sana ambao ulisomwa siku ya msiba wake. Ulikuwa umeandikwa hivi: siku zote watu huishi kwa kutafuta furaha na kuamini kabisa kwamba furaha yaweza kupatikana kupitia mali, familia, mke ama watoto. Ni kweli vyaweza kukuletea furaha, ila furaha hiyo haina maana yoyote kwa sababu haidumu. Yote huwa ni kwa muda tu. Niliamini nikiwa na kila kitu ninachokitaka nitakuwa na furaha, lakini wapi? Naichukia furaha kwa sababu imenifanya niweze kupoteza kila kitu: watoto, mke, kazi na hata uhai wangu nimeamua kupoteza. Furaha ndicho chanzo cha usaliti, unafiki na hata dharau. Kwa ujumbe huu na waachieni usomeni siku ya kuzikwa kwangu, kila mmoja aweze kutambua kwamba nachukia kufurahi. Kwaherini. Ujumbe ule kiukweli ulimtoa machozi kila mtu ambaye alikuwepo pale msibani, huku ukiwaachia funzo kubwa kwa kila mmoja ambaye alikuwepo pale. Hakika Tunduya hakuwepo tena duniani na hakuwa na uhakika ni wapi ambapo anaelekea, kama ni peponi ama ataelekea kuzimu. Kiukweli Tunduya alikuwa tayari amesharudi mavumbini, na mavumbi yalikubali kumpokea Tunduya. Hayakuwa na yana, yalimpokea kwa bashasha na kumuhifadhi ndani yake mpaka pale hatima nyingine itakapofika, yani siku ya hukumu. Kwa upande wa Oliver sasa, yeye aliendelea kuishi na Ulidi na familia hiyo sasa ilikuwa ni familia batili, ilikuwa ina amani kabisa. Kila siku yani Roy ambaye ni mtoto wa yule Oliver na Uledi alikuwa aishi kuwa mnyonge, huku akishindwa kabisa kuwaheshimu wazazi wake, akawa mkorofi mno. Kwa upande wa Oliver, dunia sasa ilikuwa imemwelemea, kwani alikuwa anaishi kwa matatizo sana siku zote. Akafikiri kwamba lile kosa ambalo alilokuwa amelifanya katika maisha yake ndio lilikuwa likimgharimu na kusababisha aweze kukosa furaha. Uledi naye alikuwa amebadilika siku baada ya siku, kwa sababu alikuwa anapenda wanawake wa kila umbo. Hakuona tena umuhimu wa kuendelea kuwa na Oliver, akaamua kumfukuza kama mbwa pale nyumbani. Mpenzi msikilizaji, akamwachia mwanae Roy pamoja na majukumu yote kumuhusu. Hakuwajali tena Chochote kile. Sasa baada ya Oliver kuweza kufukuzwa pale na Uledi, aliendelea na kazi yake ya ualimu, ila kila aliyekuwa anamuona Oliver kiukweli alikuwa akimchukia sana. Wafanyakazi wenzake walimuona ni mtu mbaya sana, akawakosa marafiki na hata furaha nayo ikawa imemsaliti kwa kushindwa kabisa kuambatana naye. Ubaya wa giza ukauathiri mwanga. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya 5 ya simulizi ya Nachukia Kufurahi. Unahisi nini ambacho kitaendelea bado? Tumeona kabisa kijana wetu Tunduya kiukweli imeniumiza sana hata mimi. Tunduya amepoteza maisha kwa sababu tu ya Oliver. Na nini hatima ya Oliver sasa? Itakuwaje? Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya mwisho ya riwaya hii ya Nachukia Kufurahi, sehemu ya 6 na ya mwisho. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ndiye msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na usisahau kwamba mwandishi wa simulizi hii ama riwaya hii anaitwa Eloi Kiongozi. Usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe bado haujafanya hivyo, na nikutakie siku njema. Bye bye, tukutane tena katika sehemu ya mwisho.